Mamlaka zinazohusika kutoa huduma za kisheria zimetakiwa kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha wanasimamia ipasavyo matatizo yanayowapata wanawake wajane. Ikiwa ni katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, mkurugenzi wa wanawake wajane Zanzibar ZAWIO, Tabia Makame Mohamed, amefanya ziara ya kuwatembelea wanawake wajane walioko Matemwe, mkoa wa Kaskazini A, na kuiomba serikali kuwasaidia wanawake wajane kwani wanapata changamoto nyingi wanapoachiwa watoto bila ya kusaidiwa huduma.
Watoto wetu wanaumia. Watoto wengi wa wajane kaskazini ni maskini. Wanawake wajane kaskazini ni wadogo. Kwa unakuta kwamba mtoto kamzaa mtoto. Hii ni shida, hii ni tatizo. Lazima serikali, Mheshimiwa Rais, au waone, au watuone sote wajane, hususan kaskazini. Tutafute namna, njia bora ya kuweza kuhakikisha kwamba mwanamke mjane wa kaskazini anajikomboa kiuchumi, yeye na watoto wake. Wajane wa mjini na kaskazini wako na utofauti vijijini. Kwa hili ni tatizo kubwa la ukatili wa jinsia. Mwanamke anakuwa hewala tu. Wakati mfano akesha kudhalilishiwa, mfano baba katoka, nani katoka, nimemwachia Mungu. Mungu tutamwachia mangapi? Tumsamee tu Mungu. Tuchukue kama sheria zipo, tuhakikishe kwamba tunatumia sheria. Kama mikakati ipo, tupange mikakati yetu. Ndio maana leo nikawaambia kwamba sasa hivi tutakuja na mikakati. Mtoto yoyote ambaye kazalishwa hususan wa mjane, tukisikia ama mpaka kituo cha polisi. Kwa sababu hili ni tatizo. Lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais. Lazima tuisaidie serikali. Kama sisi wa chini hatupambani, tumwachie rais. Rais atafanya mangapi?
Aidha, amesema mkoa wa Kaskazini Unguja kuna udhalilishaji mkubwa, hivyo serikali itafute njia ya kuwasaidia na kuwakomboa kiuchumi.
Udhalilishaji Zanzibar umekithiri, hususan kaskazini nako pia. Kaskazini nako kuna udhalilishaji mwingi wa kijinsia. Na kwa kweli udhalilishaji huu si kaskazini, naweza kusema si pekee, lakini nako kaskazini uko mwingi. Na huu kwa kweli unatuumiza sisi wazazi. Wanawake wengi tunaathirika kwa sababu ya hili. Hili ni janga, hili ni tatizo, huu ni mtihani. Watoto wetu wanaumia. Watoto wengi wa wajane kaskazini ni maskini. Wanawake wajane kaskazini ni wadogo.
Katibu wa wanawake wajane Zanzibar ZAWIO Hamis Ali Rashid amesema lengo la jumuiya hiyo ni kuwajengea uwezo wanawake wajane katika kuibua miradi mbalimbali itakayowawezesha kuinuka kiuchumi na kujikwamua na umaskini.
Taasisi ya kusaidia wajane Zanzibar kama ambavyo wengi wanafahamu ilianzishwa tu mwaka juzi kwa maana ya 2019 tarehe 12 mwezi wa 12. Lengo kuu na mwanzilishi alikuwa mkurugenzi mkuu hapa Bi Tabia. Lengo kabisa ilikuwa ni kuangalia namna gani ya kuweza kumsaidia mjane Zanzibar. Pamoja na kwamba mna changamoto nyingi sana ambazo wajane Zanzibar mnazikuta, lakini sisi miongoni mwa mikakati ambayo tumeweka ni kumsaidia mjane wa Zanzibar kisaikolojia pia, na ndio maana mkaona leo tumetoka, wajane wamekuja, wamefurahi, wapo kwenye gari, wenzetu wametupokea tu vizuri, tunawashukuru. Yote hii ni kujaribu kuangalia namna gani basi psychologically kuweza kumweka mjane vizuri. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hiyo tukaona sasa iko haja ya kupita kila kijiji ambacho kwa uwezo wa Mungu utaweza kufanikiwa Unguja na Pemba, kuwaambia watu kuhusiana na uwepo wetu na kuwaeleza ni kwa namna gani kupitia sisi tunaweza tukashirikiana. Sasa nikiwa kama katibu mkuu kwenye taasisi, lakini pia lile jukumu la kwanza bado ninalo la manager ya miradi. Kuna miradi mingi kwa sababu tumesema tugawe misaada kwa wanawake wajane katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza kabisa swala la uchumi. Tuna imani kubwa kwamba uchumi wa kina mama wajane Zanzibar ni changamoto, kwamba wanapitia hali ya umaskini. Kwa hiyo tukasema tuandae miradi basi ya kuweza kuangalia namna gani tutasaidiana nao ili kuweza kuondoa ile hali ambayo wako nayo na kidogo kuwapandisha kiuchumi. Na katika hii sasa ndo tukaa tunabuni miradi tofauti tofauti. Lakini katika hii yote mimi nitaongelea mmoja tu ambao tumekubaliana kama taasisi kushirikiana na nyinyi na wawakilishi wenu pia timu mkakati kwamba tuwashajihishe mkae kwenye makundi alafu tuwasaidie kupitia makundi hayo.
Baadhi ya washiriki wamewataka wanawake wenzao kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja ili kuondokana na utegemezi, pamoja na kuiomba serikali kuwasaidia wanawake wajane hasa wa mkoa wa Kaskazini A.
Meneja kuiamua hii hali. Sikutegemea kwenye maisha yangu kama kitatokea kitu kama hichi. Na huyu mama sijui Mungu alimuumbaje. Mungu nisamehe.
Yaani akaweza kukaa akachanganua akili yake mpaka akaweza kukiunda hichi kitu, kikawa kitu hichi kikawa kimesimama, kikawa na upeo, kinasambaa, kinazunguka, kimeimarika karibuni nchi nzima, Unguja na Pemba. Hata rais, viongozi wetu wa serikali wanavisimamia kadiri ya uwezo wao ili kuwaona kina mama wajane wasihangaike, kuwaona kina mama wajane wasipate shida. Inawezekana mimi niko tofauti, lakini mwenzangu pengine ana mashaka zaidi ya kwangu mimi.
Mkurugenzi wetu ametuonyesha njia, kwa hiyo na sisi wanawake tufuateni hiyo njia. Njia hiyo ambayo sisi tukiifuata kwa lengo moja, kwa nia moja, kwa mshikamano, basi tutashinda sisi wanawake wajane. Wanawake wajane, kiongozi wetu amesema tukijiweka vizuri, tukipata miradi na mambo mengine akituweka sawa, mengi yatatuepuka. Jamani, wanawake wajane tunadhalilika sisi. Tunadhalilishwa na wanaume wanapotuachia watoto. Mimi niliachiwa watoto na mpaka sasa hivi niko nao na hawapati huduma aina yoyote. Kwa hiyo ninaujua uchungu wa kulea watoto peke yako, watoto wa peke. Kwa hiyo wanawake, lakini pamoja na yote hayo tunayoachiwa, sisi tupambane, tusimame, tusaidiane, na nguvu hii ishakuja, basi tuishikamane pamoja nguvu hii ili ituletee maendeleo na kutusaidia sisi wanawake wajane.
Wajane wa Kaskazini, kwanza naambia tuungane pamoja, tukae pamoja, pamoja na mkurugenzi wetu, tumpe moyo na tumpe nguvu ya kuweza kutusemea juu na kutusaidia. Wajane tusiwe tumekaa tu madamu ni wajane, hutaki kufanya kazi yoyote. Mama huyu kajiandaa kupita kila sehemu kutufahamisha miradi ambayo ya kuweza kutusaidia. Wito wangu, tupopita katika kila sehemu, leo kapita Matemwe, atapita Mkwajuni, jana kenda Bumbwini, na kila sehemu atapita. Kwa hivyo tusiyaone haya mafunzo tukayafungia kwenye makabati yetu. Kwa maana hiyo tuna tabia hiyo watu wa Kaskazini, tukishapewa mafunzo yanakwisha, tunangoja tupewe mafunzo pamoja, unasema na uwezeshaji, na wakati kuwezeshwa ushawezeshwa, mafunzo ushapewa. Kwa hivyo naomba kina mama wenzangu wajane na usokuwa si wajane, tuwe tunajituma, sio tunakaa tu nyumbani. Kwa upande wa wajane tusiwe tunalalamika kuwa hatuna kazi, hatuna nini. Kazi hizi tunaletewa za ujasiri wa mali. Kwa hivyo tuziendeleze na tuzifanye, tukae kwa pamoja, tuwache zile fitna ya kuwa wanachaguana, wanafanya nini, lakini tukiwa pamoja, hulijui hili, mfate mwenzio akufahamishe, atakufahamisha na mtakaa pamoja. Na vizuri tuunde vikundi, usifanye la peke yako. La kufanya peke yako halina manufaa, lakini mkifanya la vikundi, mnafanya biashara zenu pamoja, wenyewe mnakopeshana, mnakwenda kuuza sehemu hizi na hizi, mtakuwa mnaendelea mbele. Lakini ukisema nikae mimi peke yangu, utakuwa endelee mbele. Vile vile nawaomba viongozi wetu wa kila majimbo waunge mkono hili suala la wajane, wajane na sokuwa si wajane, hasa kina mama, watunge mkono. Huyu mama akalianzisha, sasa siwe tena iwe kama ni mzigo kwake yeye, usiwe ni mzigo. Na wao viongozi wa kila majimbo washirikiane na huyu mama bila kujali itikadi ya mtu. Hii nchi yetu sote, sio ya chama fulani. Kwa hivyo kama alivyo viongozi wetu juu, na sisi tuungane mikono kwa sote, kwa pamoja tufanye kitu cha kuisaidia nchi yetu. Kazi za serikali haziko kwa wote, lazima na sisi tujitume ili tuwezeshe kuendesha maisha yetu.
Siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 Machi na kauli mbiu ya mwaka huu, badili fikra, imarisha ushiriki wa wanawake katika maamuzi kwa maendeleo endelevu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.